Wakati huu mtazamaji wa Ayoma TV, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku nyingine tena asubuhi ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa saba. Tukua tumebakisha siku chache kumaliza mwezi huu wa saba 2022. Asubuhi ya leo ni katika kijiwe cha magazeti na niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club Mwakitalima, mtu kutoka Mbeya.
Yupo hapa, yupo. Umeona hatari.
Tupige naye story kuhusiana na vichwa mbalimbali vilivyojitokeza kwenye magazeti. Mimi nikiwa na gazeti la Mwananchi lenye habari za Yanga Sports Club, lakini yeye akiwa na gazeti la Msimbazi ambalo limesheheni habari na taarifa kuhusiana na Simba. Tunafahamu tu Simba sasa hivi wako pre-season kule Misri. Young Africans tayari wameshatangaza pre-season itakuwa Avic Town Kigamboni hapa hapa Dar es Salaam. Tuangalie magazeti ya leo. Mwakitalima, mambo?
Eh bwana poa.
Umeamkaje?
Eh bwana mimi niko poa kabisa.
Uko safi?
Niko safi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bana. Tuko na magazeti mawili hapa.
Yeah.
Naona umeamua kuchagua la Simba.
Kama kawaida si unaambiwa Okra atangaza vita nzito Simba. Hatari.
Ametangaza vita gani tena?
Si unajua? Unajua mpira wa sasa hivi unahitaji vita. Sio vita ya kupigana, sio umeshika jegeje kama la Hamza. Vita ya mpira, vita ya mpira. Ndio maana unakuta magazeti ya mnyama kama hivi limepambwa, alafu naambiwa Manzoki anakuambia tulia, nakuja.
Achana na Manzoki, unajua huku wananchi nao wameanza yao.
Sawa.
Wanasema jezi mpya Yanga gumzo kila kona, tayari wameshatangaza.
Sisi kwanza jezi inakuja. Tumempa mtu wa kutengeneza jezi, kwa hiyo tumemwachia atengeneze jezi, atatuletea mzigo. Unajua mizigo yetu ilivyokuwa yenye ubora. Kwa hiyo sisi tumemwachia mtengeneza jezi.
Mwaka hamjatangaza ni lini lakini.
Jezi. Jezi zinakuja kwa sababu timu iko pre-season. Ismailia. Tuko kwenye kisiwa cha Ismailia. Umeona? Ni kisiwa bora ambacho hata ukienda yani kwa Cairo visiwa bora unakwenda El Ismailia, wengine wanakwenda Alexandra. Yani ndio miji bora kwa sababu Cairo pale huwezi kukaa. Cairo pana vurugu kama Kariakoo, kama Manzese. Umeona?
Haya bana, huku wananchi wanaandika hapatoshi, ni mabingwa Yanga kuinolea ligi kuu Zambia, makali Simba.
Yeah.
Hebu tufafanulie hapa.
Wanasema
Mabingwa Yanga kuinolea ligi kuu Zambia, makali Simba.
hakuna shida. Wao wanaiwazia Simba tu, hawawazi. Sisi tunawaza ligi nzima. Sisi tunawaza klabu bingwa. Yaani wao akili yao yote ukiangalia, hata ukizungumza nao wanakwambia Simba tunakuja. Sasa wao hawachezi ligi nyingine zaidi ya Simba. Sisi hatuchezi kwa ajili ya wenzetu. Ndio maana hatufanani. Wamekwenda visi kidimbwi, tumekwenda El Ismailia.
Bana, kuna kikosi hapa Yanga versus Red Arrows.
Yeah.
Unakumbuka Red Arrows?
Na wakumbuka Red Arrows ya Zambia.
Yeah.
Yeah, ndio nadhani wanacheza nao wale kwenye siku yao ya nini ile.
Ya mwana.
Ehe, ndio wamewaalika. Ndio wanaofanana nao.
Kuna kikosi hapa.
Yeah.
Golini Diarra kama kawaida.
Sawa.
Pale beki Nondo Mwamnyeto yupo, Bangala huku pembeni kuna Juma Shaban, lakini kwingine kuna Lamolisa. Lakini ukija hapa kuna Morrison, kuna Khalid Aucho, kuna Gael Bigirimana, kuna Mwamba Aziz Ki, kuna Mayele, alafu kuna Faisal.
Sawa.
Hebu tufafanulie hichi kikosi cha mwananchi. Hiki hapa. Bigirimana ndani, Aziz Ki ndani, Morrison ndani, na Mayele pia akiwepo.
Ni kikosi cha kawaida sana.
Cha kawaida, unakumbuka cha msimu uliopita?
Hakuna shida. Kuna mtu anaitwa Okra. Okra ni sawasawa na wachezaji striker watatu wa Yanga wa pale mbele. Okra peke yake. Yaani yule ni mtu na nusu. Umenielewa? Kama uliangalia tunasema Luis Miquissone. Unaweza ukamfananisha kidogo na Okra. Au tunasema Emmanuel Okwi. Ile anachukua kama anafinya anapiga. Kama anafinya anapiga. Alafu mtu anaingia kwenye kamba. Basi ndio mambo ya Okra. Unajua alichokifanya Okra Misri juzi? Alikifanya Okwi. Tunacheza na El Ismail, tunacheza na wale El Setifu Alja kule Setifu. Okwi alipiga goli la jioni sana, Setifu wanakufa Waarabu. Ndio anachokifanya Okra.
Mmepata mbadala hapo.
Unajua ogopa sana nyumba inaongozwa na mwanamama anayejiamini. Sawa? Kwa sababu nchi hii ina wakina mama watatu wanaoongoza nchi hii. Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi, unakuja kwa Barbara Gonzalez na spika wa bunge Tulia Ackson.
Hebu sasa hapo tumekiangalia kikosi cha Young Africans wakiwa wamewaweka wachezaji wale ambao wamewasajili kwa maana Morrison, Bigirimana, Aziz Ki na Lomalisa.
Yeah. Sawa.
Tupangie kikosi cha Simba ambacho utamweka Moses Phiri, utamweka Chama, utatuwekea Okra, ikiwezekana Akpan atakuwa katikati bila kupinga, lakini pia bila kumsahau kuna Kapama na Habib Kiombo.
Mimi masuala ya kupanga vikosi anajua kocha. Sawa? Kocha yeye ndio anajua mziki huu anauanza nani, anaumaliza nani.
Kila mziki unakuwa na aina ya mtu anakutana naye.
Yaani kila mziki una mapigo yake. Kwa sababu
Tuseme anagawa dozi kulingana na mgonjwa.
yani kama ulikuwepo Simba watagawa dozi kulingana na mgonjwa. Una malaria, una UTI, una typhoid, utapewa dozi kulingana na wewe unachokitaka. Kwa sababu nikikwambia Chama amerudi upya, yule Chama sasa huku na Chama hapa katikati kuna mtu Okra upo kule, kuna Sako huku Peter Banda anasubiri nje, katikati kuna nyumbani mwenyeji Nungunungu anasambaza pasi za upendo kule huku. Sasa hebu niambie wewe Simba, alafu hiyo beki kwanza, Enoki Inonga Baka ana msaidizi wake pale, wote wanajua kuingia uvunguni, hata uwe kwenye 18 ndani ya edge ya box, mtu anaingia uvunguni anachukua mpira, hakugusi, chukua mpira anaondoka. Ogopa sana mabeki yao. Mabeki yao sawa sawa na kama Ramos. Mabeki yao nilikuwa nawafananisha na Roberto Carlos, alikuwa akichezea timu ya taifa ya Brazil. Ndio kaliba ile na ndio kaliba ya Nasolo Kapama. Ukimuona kama Roberto Carlos, umeelewa? Yaani wana mipira ya kutengeneza ile mtu unapanda unashuka, ndio heshima ya mabeki.
Tumalizie kwa Mwananchi kumekucha, Wananchi Day, Yanga yaanika ratiba nzima. Kama ambavyo tunafahamu, siku ya jana kulikuwa na mkutano na waandishi wa habari, walitangaza namna ambavyo siku ya Mwananchi itakuwa, lakini pia wakatangaza na jezi zao za msimu mpya watazitoa hivi karibuni. Lakini habari ya mwisho hapa inasema Mayele Faisal hadi raha. Bila shaka unawafahamu hawa ni wachezaji wa Young Africans ambao walikuwepo toka msimu uliopita na bado wapo katika klabu ya Young Africans. Tumalizie kwa upande wako taarifa za mwisho hapo kwenye gazeti la Msimbazi.
Simba wanakwambia combination ya Chama, Mkude, Okra balaa tupu. Tizi la Nigeria la mkosha Zolani. Umeelewa? Yaani ile kazi inayofanyika Misri, niwaambie tu mashabiki wa Simba, limerudi lile pila biliani, pila minyamanyama, limerudi rasmi. Wakae sasa hivi Simba, mpira wa Simba ni gusa, unagusa mara moja ile one touch, watu wanakwenda, watu wanakwenda. Ndio mpira unaochezwa na vilabu vingi Ulaya. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wakae mkao wa kula, watulie. Tarehe 13 tutakutana pale Sebleni.
Kwa Mkapa hapo.
Nimesikia tetesi kwamba wanataka kuhamisha ile mechi, sijui wanaipeleka Tabora. Mimi naomba watuachie pale Sebleni kwa Mkapa, tuangalie viwango vya wachezaji, tumwangalie Aziz Ki, tumwangalie Okra, tumwangalie Okwa, tuwaangalie wachezaji wetu tumewasajili, tuwaangalie viwango vyao. Na waambia tu TFF wasihamishe.
Kumbe Mwakitalima kuna okra na okwa.
Kuna Okra, kuna Okwa, kuna Okra, kuna Okwa. Hatari, kwani huna taarifa? Mimi ndio ninakwambia kuna Okwa, kuna Okra.
Kuna okwa. Chupa za ndani.
Ndio nakupa za ndani. Hatubahatishi. Tumefanya usajili kulingana na viwango vya Simba Sports Club. Hatuangalii wenzetu Wanataka kucheza na Simba tu, wamesajili kikosi kwa ajili ya Simba. Sisi tunasajili kikosi kwa ajili ya ligi kuu, tunasajili kikosi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Tunakwenda kukutana tena na wakubwa wenzetu. Tunarudi kwa wakubwa wenzetu, kwa majiant wenzetu. Target yetu kubwa kama lilivyosema semaji la Kafu la dunia, tunataka tuingie nusu fainali msimu huu ya klabu bingwa.
Tuishie hapo. Mwakitalima amemalizia kwa kusema wanataka kuingia nusu fainali ya klabu bingwa. Usajili umeendelea, wamefanya usajili mzuri, lakini timu mbalimbali zinaendelea kusajili. Tunao Singida Big Stars. Umemwona moto wa Singida Big Stars.
Labda niseme
Tutarudi mtazamaji wa Ayoma TV, tulikuwa kwenye kijiwe cha magazeti na Mwakitalima tukizungumzia habari mbalimbali ambazo zimejiri katika magazeti haya. Mimi nilikuwa na gazeti la Mwananchi, lakini
mimi nilikuwa na gazeti la Msimbazi.
shukran sana. Mimi ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.